Karibu Tuzo Online.
Wazee walikuwa wanaandika. Ilipofika 2020 hapa ambako mimi niko hai nimeshuhudia, mtaona mwandiko wangu. Yaani mkiona sehemu imerudiwa sana, Musonda ikapigwa cross yao kama Nadesha akasogea mbele kidogo akapiga maji, beki mmoja wa Makolo ni mfupi akaongezeka ufupi, Musonda akapiga kichwa, huyo ni mimi huyo. Paragrafu ya pili, Pacome akafanya kama amewakodi Makolo, akawanyanyasa, akawaburuza, akawagaragaza. Huyo ni mwandiko wangu kwenye kitabu. Nimewashughulikia vizuri. Yaani historia inabidi ikae na nimeiweka mule. Nimeandika vizuri, nimeambia wazee kwenye 5-1 niachieni. Nikaingia pale. Kwa hiyo nina mchango wangu, na maana cheti kipo hapa. Kama unateua kiongozi leo, ndani ya wiki mbili kiongozi anajiuzuru kwa mawe. Kama unakuwa na mashabiki leo, ndani ya wiki tatu mashabiki wanakwenda jela. Mashabiki wanafukuzwa. Maana hivi vitendo hamjazungumza kabisa waandishi wa habari. Mashabiki ambao waliifanya timu iwe klabu bora ya mashabiki. Ile tuzo ya mchongo si mnaikumbuka? Wakaitwa mashabiki bora. Hao mashabiki ambao walikuwa wavumilivu. Timu imesajiliwa hovyo, timu inaendeshwa hovyo, wakawa wavumilivu, wakavumilia na timu. Leo hii wametimuliwa, wamefukuzwa. Yaani kama mtu kashika jiwe kaona mbwa yuko mbele kampiga na mawe. Ni tukio la hovyo ambalo nyie mmeshindwa kulisemea. Mimi nalisemea kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa wasemaji wa timu zote na hii ni haki yangu kabisa. Makolo mnaburuzwa mno. Historia pekee ambayo mnaweza kuiandika kwenye kitabu chenu ni historia ya machozi, jasho na damu, kwa sababu furaha hakuna. Hii tukio la kutimuliwa watu, yaani watu wanataka kutoa maoni yao kwamba jamani, mnatuburuza, mnafanya maamuzi ya kuwatimua. Niseme kabisa mashabiki wa Makolo ambao wametimuliwa, Makolo sio mama yao mzazi. Mimi kama mwenyekiti wa wasemaji nawakaribisha wasiteseke. Wote waliotimuliwa kwenye timu zao, waliofukuzwa bila heshima, na wakaribisha waje. Hawawezi kudhalilika. Yaani timu iliyosajiliwa hovyo wao waliivumilia, alafu mwisho wa msimu wanataka kutoa dukuduku lao, wanafukuzwa. Haliwezi kuwa sawa hilo jambo. Na kama mwenyekiti na hapa mudi ishaanza kuchange. Tendo hiki ni kitendo cha hovyo kimefanyika, mudi imechange kwa sababu kuna haki imedhulumiwa. Kuna watu wamepambana na makosa ya watu wengine wakavumilia msimu mzima. Msimu umeisha, hawa watu hawana mawe, hawana mapanga, hawana bastola, wanakwenda kukutana kuzungumza, mnawafukuza. Polisi washafanya jukumu lao kwamba kuzuia mkutano wao, lakini mmewatimua. Mna hofu na nini? Mtu akiongea ameenda jela, akiongea mwingine mnamfukuza. Mna hofu na nini jamani? Mna hofu gani? Mimi niwaambie, hawa waliotimuliwa wawili ni mashujaa. Mashujaa wa Makolo wamepatikana leo. Wengine wakishindwa kuwaunga mkono wenzao, mwakani zitafika 10. Sasa hiyo mwakani ya ahadi yangu naitoa. 10 zitafika. Na uzuri Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, mchezo wa kwanza tu. Yaani baada ya wao kujitafuta na mawenge yao haya chupli chupli haya, mechi ya kwanza na Yanga Afrika, ngao ya jamii.
Unafanya usajili mzuri.
Ndugu yangu, usajili mzuri kucha hizo, ufike tu, ufike saluni uweke vidole hivi wapake. Wewe unafikiri usajili mchezo? Wewe unafikiri usajili mchezo ufike tu hivi? Kwa tajiri alikuwa weke, unajua wenyewe mnashindwa kuelewa. Yaani hapa mnanipandisha muda. Tajiri alikuwa anatoa hela muda mrefu. Shida walikuwa wanasajili watu wabovu. Yaani hela haijawahi kuwa shida, shida ilikuwa watu wabovu. Sasa hawa watu wabovu wamewafanya watu wakapata hasira. Wametaka kutoa maoni yao, mnawatimua. Sio sawa. Hii sio fair. Hii ndio la kizungu nimeweka. This is not fair. Hawa watu wanatakiwa waende nini? Hivi kuna katiba inaruhusu kwenda mahakama ya rufaa. Kama hawana marufaa, mahakama ya rufaa waje Yanga tawasaidia.
Wataitwa na kamati ya maadili.
Sisi Yanga ndo mabingwa na mabingwa tukiongea waje Yanga kesho asubuhi. Tutawasikiza washauri, tutaenda kwa wewe usishindwe kuwashughulikia wale. Tuwashughulikie saba, tushindwe kushughulikia kesi ndogo ya watu wawili. Hii ni jambo la hovyo na hawa watu watendewe haki yao.
Wapo ambao wanaamini wanasema migogoro Kariakoo inapishana pishana, pengine msimu wao msimu ujao nyinyi. Unajibu?
Never. Chini ya uongozi huu wa Engineer Hersi Said, chini ya uongozi huu wa kamati yetu ya utendaji yote, chini ya mfadhili wetu Ghalib Said Mohamed GSM, tajiri pekee ambaye akitaka kuzungumza neno lake ni Yanga bingwa. Yanga haiwezi kurudi kule ilipotoka. Najua dua za watu wengi wenye roho mbaya, roho za korosho, dua za watu wengi wenye roho nyeusi, watu ambao wamepoteza nuru ya maisha, Wanaomba siku moja Yanga iwe na migogoro. Never, sio Yanga hii. Tutaimba sisi kutoka vesi ya kwanza mpaka vesi ya mwisho. Hakuna kupokezana na mtu. Sisi tumewekeza kupata hii furaha, haiyakuja bahati mbaya. Hawa kina Godi wananenepa, vitambi inaongezeka. Kuna watu wamefanya kazi ya ziada. Hii mipango tuliyokuwa nayo haijakuja hivi. Injinia wakati anasafiri na kwenda Spain kuchukua mfumo wa uongozaji wa timu, tumekuja hapa watu walikuwa mnakenua kama ngiri, meno yapo huku, kaputumia hela vibaya. Leo hii tunakula matunda ya mfumo. Ndio kwanza misimu mitatu ule mfumo wa La Liga unaonyesha mafanikio miaka 50. Yaani Yanga inaweza akafanya mafanikio miaka 50. Leo miaka mitatu tayari watu mko dhaifu hali, mnaanza kuomba dua mbaya. Na nimesikia kidua kingine, oh, yule msemaji wao, kuna watu wa hovyo. Yani kuna mtu amekaa kabisa amenitumia message, mtu wa hovyo, na wewe utakuwa kolo tu. Ameandika eti we mtoto unaongea sana wewe, si ukipitia magumu si utaongea nini? Mimi sijaumbiwa shida. Ali Shaaban Kamwe ni announce hapa. Sijawahi kwenye maisha yangu kuumbiwa shida. Sitapitia kwenye shida as long as nipo Young Africans. Rais wangu ni engineer, GSM yupo. Never hamtakaa mnisikie mimi naongea kama muombolezaji. Yaani nakaa naongea kama naimbisha beti za kwenye msiba. Pambio, mimi siwezi kuongea kama pambio. Kwa sababu timu nayo, viongozi nayo, na tutawachapa mfululizo. Hii wekeni kwenye kumbukumbu vizuri. Ambao mnasubiri kwamba eti siku moja na mimi niongee sura ikiwa imesawajika. Unajua kusawajika?
Wanasema ALIKAMWE ataongea nini yule?
Sasa hilo kuongea nini hawezi kunisikia mimi kwenye shida. Mimi naongea kwenye raha tu. Na ndio maana wakati nakuja Yanga, engineer alivyonigia project akawa na miaka 50 nishazeeka. Yaani kama kupitia baadaye mimi nisha kama mzee Karume huko mbele nishazeeka. Sasa huko ni leo huko. Sio leo hiyo.
Wewe kutuambia kwamba kuna mawakala ambao wanapiga hela kupitia Young Africans, kwamba wachezaji wanahusishwa na klabu yenu, alafu wakiondoka mnakuja mnaambiwa kama mmemkosa. Ili kuna
Wapo shekhe hapa karibuni, hamjasikia story nyie kwamba kuna mwaka jana walitengeneza uzushi kwamba Yanga imeibiwa mchezaji airport mwaka jana, sio mbali. Wakaupromoti uzushi wao kutaka kuthibitisha wamesajili kiungo mwenye vyuma mwilini, kuficha ile profile kwamba kiungo huyo alisajiliwa ni kama dereva bodaboda wa mikoroshini ambaye alipata ajali akawaishwa vyuma kwenye miguu yake, wakaficha kwamba tumewaibia Yanga. Sisi hatukuwajibu sababu tulijua hawa wanawadanganya watu na wanaingia mkenge. Mwisho wa msimu ukweli na uongo umejitenga, maji na mafuta yamejitenga. Msimu huu tena kosa lile lile wamejirudia. Wameanza, oh, kuna kiungo mwingine sijui Yanga alikuwa anamtaka wamemuiba. Mimi niwaambie, kuna kiungo sasa, kuna kiungo ndani hapo walisema kwamba kuna kiungo Yanga amepokonywa. Mimi niwaambie, wanaweza kutupokonya viungo vingine kama iliki, binzari, sijui vitunguu saumu, ni iliki, kitunguu saumu ni kiungo, eh? Kitunguu saumu, mdalasini, lakini sio viungo wa football. Malengo tuliyokuwa nayo hapa, nikiongea friji linaanza kupata moto, naanza kutaja usajili. Sasa hapa mnaanza kunichokonoa. Injinia yuko pale.
Asikii.
Usajili ambao, hii ni siri yenu, tupunguze sauti.
Dirisha hiyo.
Hii dirisha ishafika na friji ishaanza kupata moto hapa, nashindwa kujizuia. Usajili ambao tumeufanya, ndugu zangu waandishi wa habari, una mambo makubwa mawili yanakwenda kutokea. Namba moja, wanayanga tutafurahi meno 32 yote nje. Yaani hatutacheka hivi, tutacheka hivi. Hivi, unajua kucheka hivi ni meno machache. Tutakenua meno 32 nje. Namba mbili, usajili tuliofanya utaliza watu machozi ambayo yanaweza kujaza ndoo. Yaani watalia, watajifuta, watalia tena, ndoo itajaa. Ndoo itajaa na watabeba, wataioga machozi yao wenyewe. Hii nimeweza kuona sauti hapa. Tumefanya usajili. Nimekwambia hii kodi muielewe. Usajili ambao wanayanga tutafurahi meno 32 nje. Godi njoo. Hebu furahi meno 32 yote nje. Kwa namna hiyo. Usajili tuliofanya hivi ndivyo wanayanga watafurahi. Lakini kuna watu watalia machozi ambayo yatajaza vindoo. Yaani mtu analia asubuhi, mchana, jioni analala. Asubuhi analia tena, hawatanyamaza. Msimu unaokuja wote hawatanyamaza. Na kilio hicho ni kilio kama cha mamba, hakina sauti. Hamtasikia kelele, mtasikia miguno tu. Hiyo inakuja. Hamtasikia kelele, mtasikia miguno ya ndani. Yaani engineer sasa hivi alichokifanya, kafanya kama huyu bondia huyu Andy Ruiz. Unafahamu Andy Ruiz? Bondia fulani kibonge hivi.
Ambaye alimpigaga Anthony Joshua. Andy Ruiz ni mfupi, kwa hiyo alikuwa anapiga tumbo tu. Kwa hiyo injinia usajili huu amepiga tumbo tu, kaacha uso, kapiga tumbo. Kwa hiyo ukipiga tumbo kwa wataalamu wa boksi, bondia hali anaguna. Vitu vinaingia. Mtasikia usajili ukishafunguliwa dirisha, mtasikia. Hivi karibuni tunaanza kutangaza wachezaji ambao tutaachana nao. Tutatangaza wachezaji ambao tumeongezea mkataba, alafu tutatangaza wachezaji wapya. Kama kuna kitu nakisubiri kwa hamu ni hizo ngumi za tumbo. Haki ya Mungu hamtasikia kelele. Ni nini? Zinaingia humu. Ah, engineer, nyinyi niacheni nyinyi.
Ali, historia sisi tuna historia yenye kitabu ambacho kina kurasa ngapi?
Kurasa ziko 200, ngoja.
250.
251, eh? Yes.
Kwa Madunduka mimi naamini historia yao walizaliwa wakafa.
Ah, historia fupi sana. Kwa sababu akitaka kuandika kitabu chao, Makolo akitaka kuandika kitabu chao, peji namba 1. Namba 1 wakianza kufungua wataandika
Walizaliwa wakiwa Queens.
Hiyo hawezi kuweka hiyo kwamba timu yetu ilianzishwa ikiwa Queens Sports Club. Hiyo najua watairuka. Kwa hiyo namba 1 itakuwa nyeupe. Wataanza ni kweli.
Ni kweli.
Hawawezi kuandika historia yao chimbuko, kwa sababu chimbuko ni Queens.
Chimbuko ni Queens.
Na Queens mnajua? Yaani si hiyo historia, sijui kitu gani kilitokea Queens wakawa wao. Yaani natamani siku moja Makolo waandike historia yao, alafu tuelewe ilikuwaje kwenye Queens wakawa.
Wakawa Queens.
Yaani walinunua timu ya Queens au ilikuwaje? Nyinyi mnajua historia? Mimi sijui ilikuwaje kwenye Queens ikawa Kolo. Yaani what happened? From Queens to Kolo. What happened pale?
Kocha anaendeleaje huko alipo?
Mnajua? Wataacha pale, eh?
Kocha anaendeleaje? Sasa sema anaenda kuuguza.
Sasa hivi wapo kwenye harakati za kutafuta kocha. Kila kocha wanayemtafuta anawatolea nje. Kwa sababu kocha anawaambia kama yule aliondoka alikuja na nywele zake akaondoka na kipara, mimi itakuwaje? Makocha wote, hii sio utani, I'm very serious kwenye hili.
Yes.
Makocha wote waliotumiwa maombi ya kujiunga na Makolo wamewauliza hilo swali. If Ben alikuja na nywele kama hizi, very handsome, baada ya muda mfupi Ben akawa Beni upara, ngoma zikanyonyoka, haeleweki shida nini, makocha wanawakimbia. Ngao ya jamii, Mzee Karia anatuchelewesha
Kabisa.
Safari hii hatufiki penalty za kutokea. Ah, subutu. Safari, yani niwaambie msimu huu unajua tumekwenda kama kuna uharmonize fulani msimu huu. Msimu ujao ni msimu wa kiroho mbaya. Huo msimu ni msimu wa kiroho mbaya. Hiyo wewe umesikia injinia alivyosema kempi yetu atakavyokuwa? Ukasikia story ya kempi yetu na kempu wapi wapi wapi? Hujasikia wewe vizuri? Kempu inaanza Avic, inakwenda Ulaya, inakuja Afrika Kusini, inarudi Kenya, kote huko tunamwinda mtu huyu. Hatupati 10. Hazifiki 10.
Tegemea na yeye.
Tulikaa Avic peke yake zikawa 7. Haya, tumeweka Avic, tumeongeza Ulaya, tumeongeza South Africa, tumeongeza Kenya, hazifiki 10. Watapabeba.